Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebane subscribe na kucomment. Leo hii tunakuja na daraja bora zaidi miongoni mwa madaraja mazuri ulimwenguni, linaitwa Nanpu Bridge Shanghai, China. Daraja hili ni miongoni mwa madaraja mazuri kabisa kulingana na muonekano wake na unavyojibadili rangi za mataa. Mtazamaji na msikilizaji, tambua kwamba nchi ya China ni miongoni mwa nchi tajiri duniani na nchi za kimaendeleo, na ni nchi kubwa yenye sayansi kubwa zaidi ya nchi nyingine zote. Mifumo mingi ya teknolojia kwa sasa mingi inaigwa toka China. Unaambiwa Wachina wanaweza kutengeneza daraja lolote lile ambalo limeshindikana, wao wakalitengeneza. Na daraja hili la Nanpu ni kimoja kithibitisho cha kuonyesha kwamba Uchina bado wanazidi kuwa stronger katika mambo yao ya teknolojia na science. Na ndio maana channel yako ya KC1 imejituma moja kwa moja huko Uchina, kashuhudie daraja lenye uwezo wa kubeba gari 200 kwa mpigo na likakusanya kijiji cha magari na yote yakawa yamejisupply vizuri na yakatembea vizuri bila tatizo. Nanpu kama unavyoiona leo hii inaweza ikawa na rangi hii, wiki ijayo ikawa na rangi nyingine, wiki ijayo ikawa na rangi nyingine. Liko katikati mwa jiji, sehemu ambako kumeandaliwa mazingira mazuri. Inapofika mida ya jioni inakuwa na mandhari nyingine, inapofika mida ile ya asubuhi inakuwa na mandhari nyingine. Haya ni miongoni mwa madaraja mazuri duniani. Nanpu lipo Uchina. Kagua Uchina, utakwenda kuijua Uchina inaendeleaje kisayansi na teknolojia, kwa sababu China hii ni miongoni mwa nchi ambazo zimejiseti kwa kila mbinu, masuala ya ulinzi wa anga, masuala ya uchumi, sayansi na teknolojia, watu wengi, nchi yenyewe ni tajiri, ni nchi ya pili ulimwenguni kiutajiri duniani, lakini wao wanakuambia kwamba sisi ndiyo nchi tajiri kwa sasa duniani, na ndio maana unajikuta mara nyingi sana nchi ya Marekani na nyingine zinazidi kuwekeza watu wengi, kusafirisha watu kuwatoa mabara mengi tofauti, ili angalau waweze kuipiku China sayansi yake. Daraja nzuri sana lenye muundo wa kisasa lenye mandhari nzuri, likiwa na barabara nne, ikiwa imegawanywa barabara mbili upande, barabara mbili upande, ambako magari yanapita kwa kujisupply katika kila mji ndani ya Shanghai. Hapo ndipo kitovu cha kugawanya kwamba hili linakwenda kaskazini, hili linakwenda mashariki, hili linakwenda kulia, kushoto. Hiyo utakwenda kuiona ladha ya usafiri ndani ya daraja la Nanpu. China ni one development in the world kwa sasa hivi. China imekuwa nchi ya kipekee. China imefufua teknolojia nyingi kupitia baadhi ya zingine nchi. Ili uweze kushuhudia uzuri wa daraja la Nanpu, hapo sasa ndio utakwenda kujua uzuri wake ukoje. Hebu shuhudia cha kwanza kinachokuja ndani ya daraja la Nanpu, Nanpu Bridge Shanghai. Shuhudia usafiri unavyokwenda. Shuhudia usafiri unavyokwenda ndani ya daraja la Nanpu. Usafiri wa juu kukiwa ni barabara nne. Juu inasimamiwa na barabara nne za magari mwendo kasi, upande wa chini zikiwa ni barabara mbili, barabara ambayo ni ndefu imeunganisha sehemu mbalimbali ndani ya Nanpu. Utakwenda kuona jinsi gani magari yalivyokuwa. Haruhusi kutembea mtu hapo, anatembea ni gari peke yake, hamna cha pikipiki, hamna cha nini. Huo ndio ubora wa China na mazingira yake. Nenda ukashuhudie China, nenda ukatembee China, utakwenda kulijua daraja tamu, madaraja mazuri, barabara nzuri, usafiri mzuri. Amehakikisha amekamilisha kila kitu. Hiyo ndio Nanpu ndani ya jiji la Shanghai. Cheki daraja limesimamia nguzo mbili peke yake, lakini ni daraja ambalo ni ngoma, daraja ambalo limetulia zidi ya madaraja mengine tunayokwenda kuyajua katika ulimwengu huu. Ebane, China imezidi kuonesha sayansi yake, China imezidi kukua, na leo hii KC1 ikajitupa moja kwa moja kukupatia ubora wa daraja la Nanpu. Visit China, utakwenda kujua kile kinachokwenda kuendelea ndani ya ulimwengu wa kisasa, ndani ya falsafa na future ya baadaye. Utakwenda kujua nchi ambazo zimesheheni uwezo, nchi ambazo zimejiseti vizuri.
Kuona mandhari ya daraja kisi lilivyo, limepambwa na likapambika. Hakuna kreki ya kusema kwamba hili linaweza likavunjika. Lina uwezo wa kuhimili mikiki ya kila aina ya gari. Ni daraja ambalo lina ubora wa kipekee. Hiyo ndo sayansi ya kisasa. Afrika tunafeli wapi? Aidha bara la Amerika hakuna daraja kama hili, Ulaya hakuna daraja kama hili, lakini China na maendeleo yake kwa sasa amezidi kuwa stronga katika ulimwengu huu na kuonyesha kwamba yeye bado ni bora. Kitu kama hichi kinakwenda kuwasumbua nchi za magharibi, zinakwenda kuona uwepo wa China, uzuri wake na uwezo wake umezidi kuwa tishio, na ndio maana unajikuta mara nyingi inakuwa pale alipo Uchina chokochoko zinakwenda, na hii kitu inakuja tu ni maendeleo. Unajua maendeleo yanamfanya mtu mwingine ambaye hana maendeleo kukusikilia ubaya, na hii Nanpu imekuwa ni daraja ambalo lina uwezo wa kipekee, likiwa na barabara za chini, likiwa na barabara za juu ambazo zina muunganiko na kugawanya mji katika kile kipengele kama unavyoliona, likiwa katikati mwa jiji, likiwa katikati mwa jiji la Shanghai, jiji ambalo limekuwa na maendeleo. Hivi unajua mji wa Shanghai? Mji wa Shanghai yumo ndani ya miji ambayo ni ghali duniani kuishi kwa sasa hivi. Shanghai imeshikilia ndani ya miji ghali duniani kuishi. Pia vile vile Shanghai ni mji miongoni mwa miji ambayo ni bora duniani kimajengo na usafi na mazingira.